Ya mwili, unafunga mapenzi ya mwili. Halafu unavyofunga mapenzi ya mwili unafungulia mapenzi ya roho. Yaani unaiacha roho yako iwe wazi. Roho yako inapokuwa wazi na unapomruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuingia ndani yako, halafu anaanza kukuongoza. Mapenzi ya roho yanaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema kwamba unapofunga unaunyima mwili ili kufungulia mapenzi ya roho, ni kwa njia ya kuomba. Unapofunga kuna nguvu ambayo inaingia ndani yako. Unamruhusu Roho Mtakatifu apate kukutumia, unamruhusu Mungu apate kukutumia vile anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja ambacho unaweza ukashangaa sana, Wakristo tuna changamoto moja kama sio shida. Huwaga tunachukulia maombi ya mfungo kama vile ni adhabu. Yaani huwaga tunachukulia maombi ya mfungo kama ni adhabu. Wewe leo tu mwambie kwamba jamani, kuanzia kesho mpaka Jumapili tunaingia katika kufunga. Yaani hata kama mtu asipokujibu huku ndani kuna kataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu asipokujibu huku ndani unafanyaje? Kuna kataa. Unafikiri kwa nini kuna kataa? Unafikiri kwa nini huku ndani kuna goma? Kwa sababu shetani anajua siri iliyopo katika kufunga. Shetani anajua mafanikio yaliyopo katika kufunga. Shetani anajua hazina alizozifungia mtu akiamua kufunga. Maana anajua kabisa kwamba huyu mtu anakwenda kupokea package ya kwake. Huyu mtu anakwenda kupokea ndoa yake. Huyu mtu anakwenda kutoboa katika uchumi. Huyu mtu anakwenda kufanikiwa. Na ndio maana unaanza kukutana na upinzani mkubwa sana. Huyu mtu hana shida ya kiafya. Huyu mtu sio kwamba anaumwa, hajaambiwa na daktari kwamba wewe unapaswa kula chakula muda wote, hajaambiwa hivyo. Yuko mzima, yuko vizuri kabisa. Lakini unapomtajia kwa habari ya kufunga, mwili unagoma. Huku ndani kuna kataa. Na mchungaji anaweza akatangaza, alafu akaonekana yuko peke yake, labda na watu wawili. Wote wanakula kona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua hazina iliyopo katika kufunga. Anaijua. Anaijua. Na anajua mtu ambaye anaingia katika kufunga, anajua kitu ambacho anakwenda kukutana nacho. Na ndio maana sio jambo jepesi sana kuona watu wote wanafunga. Na ndio maana hata wakitangaza kwamba sasa tuko katika Kwaresma, huwezi kuona mwingine anaweza akana sababu zake za kiafya, ni kweli, lakini kuna mwingine hana hata sababu ya kiafya. Anasema mimi nitafunga dhambi, lakini sitofunga kutokula, lakini nitafunga nini? Bwana Yesu asifiwe. Kufunga dhambi hiyo ni kanuni ya Mkristo. Yaani hiyo haina compromise, haina discussion. Kufunga dhambi, yaani kutokufanya dhambi ni kanuni ya Mkristo. Toka unazaliwa hiyo kanuni ipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kwamba katika huu mwezi mimi badala ya kutokula chakula basi tu nitafunga dhambi. Wewe acha kujidanganya na hiyo kauli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani ukitembea na kanuni hiyo kuna vitu vingi sana vitakupita. Ukitembea na principle hiyo kuna vitu vingi sana hautovifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufunge. Shetani anajua siri ya mwombaji. Maana neno nasema kila ombaye anapewa. Sasa shetani si jambo jepesi aone mtu anapewa. Yaani mtu atoke katika kufungwa halafu akafunguliwa tu kirahisi. Shetani hawezi akakubali hicho kitu. Hawezi akakubali ndoa nzuri ikazaliwa. Hawezi akakubali watoto wazuri wakazaliwa katika hiyo ndoa. Shetani hawezi akakubali kuona unainuka katika uchumi. Shetani hawezi akakuona unaendelea vizuri kumtumikia Mungu. Kwa hiyo lazima akupe vikwazo ili tu upate kuanguka. Na ndio maana ukitangaza kwa habari ya kufunga, hata wewe mwenyewe tu ukasema natamani kesho nianze kufunga, unakutana na vikwazo ambavyo hujawahi kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa una amani tu, unashangaa makwazo yanakuja. Nikashangaa juzi dada moja anasema alienda kana nunua si nini asubuhi. Ni kama chakula tu.
Dukani. Anasema vipi wewe mwenzangu haujafunga? Anasema yani mwenzio kanikwaza. Yani kuna mtu kanikwaza asubuhi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kanikwaza kweli asubuhi asubuhi. Hata sijafunga, tafunga kesho. So unaona ushaharibu siku tayari. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua hazina ambayo imefungwa. Ulimwengu wa kumiliki ni ulimwengu wa kufunga. Unaweza ukamiliki ulimwengu wa roho kwa njia ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wewe mwenyewe binafsi ukijitangazia tu kwamba natamani katika changamoto hii, natamani katika hili niingie katika maombi ya kufunga. Ukaandika hata na siku zako labda 3 au 4, utashangaa vita ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Na ili upate kushinda katika hilo eneo, hebu wewe jiachilie, uwe tayari. Ili upate kushinda katika hilo eneo, ituni katika akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Usiuchukulie mfungo au usiachukulie maombi kama adhabu. Chukulia kama fursa. Umeandika hiyo point eh? Umeandika hiyo point kichwani eh? Usichukulie maombi ya kufunga kama adhabu, ichukulie kama fursa ambayo Mungu anakupa. Niulize swali. Niulize swali. Hivi kwa mfano rais akaja hapa katika ibada. Dada nani? Elesia. Akasema, Elesia, naamini una mambo mengi sana. Sasa chukua namba yangu. Hii namba ambayo nakupatia, utanipigia simu kwa muda wako. Eleza changamoto ulizonazo, mimi nitakusaidia. Hiyo namba ya rais ukishachukua, utapiga simu hautopiga? Yaani rais kukupatia namba ya simu, atakuwa hiyo itakuwa ni adhabu kwako au itakuwa ni fursa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi tunapotangaziwa au unapoiambia nafsi yako kwa habari ya kufunga unaona kama adhabu? Bwana asifiwe. Kwa nini unapotangaziwa habari ya kufunga unaona kama adhabu? Kufunga sio adhabu, kufunga ni fursa. Kufunga ni fursa. Neno nasema kwamba ombeni nanyi mta. Yaani huyu ni rais tu kakwambia, huyu ni mkurugenzi tu kakwambia, huyu ni mjomba ambaye anajiweza, ana uchumi kakwambia, kakupa fursa. Lazima utaichangamkia fursa. Ukipewa fursa ya biashara, ukipewa fursa ya kazi, Bwana Roho, umepata kazi, njoo hapa Iringa kesho saa 2 kamili. Nakwambia utasafiri, hata ikiwa ni usiku utasafiri. Asubuhi kesho umetua Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umepewa nini? Lakini tumepewa fursa na Mungu wetu aliye mkuu kuliko watu wote. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini unapoambiwa kitu cha maombi unachukulia kama vile ni adhabu? Wewe tangaza tusema saa 9 kamili hapa tutakuwa na maombi, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo jepesi. Adui huaga anafunga. Adui ufalme wa giza huaga unaachilia mapambano makali sana. Kwa nini? Kwa sababu unapopata fursa kumsogelea Mungu unakutana na muujiza wako. Na shetani asingependa kuona hicho kitu kinatokea katika maisha ya mwamini. Shetani asingependa kuona mtu anapata uchumi, anapata hela, hakuna. Kwa hiyo unapopewa fursa namna hii lazima uichangamkie. Na wale wote ambao wamethubutu kuichangamkia hawajawahi kutoka kama walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili au faida ya pili, unapofunga unaongeza nguvu rohoni za kushinda majaribu na dhambi. Unapofunga unaongeza nguvu rohoni za kushinda majaribu na dhambi. Katika Mwanzo kule tumesoma sura ya 3. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza hadi wa 6. Tumeona mjaribu akamjia Adamu wa kwanza, dhambi ikatendeka, anguko likaonekana. Dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini tunaona kwa Adamu wa pili, shetani yule yule aliyevaa umbo la nyoka kule Edeni, shetani huyu huyu anamtokea Kristo Yesu, anampandisha nyikani ili apate kumjaribu.
Lakini tunaona yeye kama mfalme na Mungu mwenye nguvu aliyekuja kuukomboa ulimwengu anapata kushinda, na ndiyo ambayo inampatia sifa ya kupata kutukuka, jina lake kutukuka kuliko majina yote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwanadamu kama sisi. Maana alikuwa mwanadamu 100%, lakini ni Mungu 100%. Kwa hiyo alikuwa mwanadamu kama sisi, alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Katika Waebrania anatuambia hivyo. Na ndicho ambacho kinamtofautisha kati ya yeye na sisi, kwamba katika yote lakini hakutenda dhambi, pamoja na mjaribu kumjia lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anatuonesha mfano mzuri kwamba na sisi tunapaswa kutembea katika njia zake, na sisi tunapaswa kutembea katika hatua zake. Alifunga. Kama Bwana Yesu alifunga, mimi na wewe kwa nini tusifunge? Kama Bwana Yesu alikuwa ni Mungu, lakini kwa ule nafasi ya ubinadamu alifunga, kwa nini wewe na mimi ambaye ni binadamu tu wa kawaida, Bwana Yesu asifiwe, kwa nini tusichukue nafasi ya kufunga ili tupate kukutana na Mungu wetu? Kuna majaribu ambayo yanaweza katokea, unaweza kushinda kwa sababu umefunga. Unapofunga, kwa sababu unafunga matendo ya mwili, unafungulia matendo ya roho. Ni kama vile koki ya maji tu, kuna maji moto, kuna maji baridi. Unafunga huku alafu unafungulia huku. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo unavyofunga ndivyo ambavyo unapata nguvu, ndivyo ambavyo unapata nguvu ya kushinda majaribu na dhambi. Maana roho yako inapata nafasi kubwa, Roho Mtakatifu anapata nafasi kubwa ya kuoperate ndani yako. Anaweza kukujulisha dhambi ikiwa mbali, anaweza kukusaidia katika majaribu kwa sababu umefunga. Unapofunga mwili wako unakuwa alert, inakuwa ni vyepesi kuitambua dhambi, inakuwa ni vyepesi kutambua anguko, inakuwa ni vyepesi kutambua mtego wa adui. Kwa nini? Kwa sababu umefungulia mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani sasa waingie katika kufunga? Sikiliza nikwambie, mimi nakwambia serious. Kama unatamani kutembea katika hatua nyingine, unatamani ongezeko katika ukiroho wako, unatamani ongezeko katika wokovu ambao umepata, unatamani ongezeko katika biashara, unatamani ongezeko katika ndoa, unatamani ustawi katika eneo lolote lile, unatamani Mungu aonekane hata katika mahusiano. Yamkini uko katika mahusiano, unatamani Mungu apate kuonekana. Hebu chukua gharama, chukua gharama ya kufunga, chukua gharama ya kutafuta uso wa Mungu, chukua gharama. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kinaweza kupatikana kiwepesi, lazima upate kugharamikia. Na ndio maana Yesu alitoa uhai wake ili sisi ambao ni masio dhaifu tupate nguvu. Na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akanyenyekea akawa mtii hata mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uwezo ametupa sisi. Anasema wote wamwaminio, wote watakaompokea, wote waliompokea na watakaoendelea kumpokea, atawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na ndio dhambi haiwezi ikapata kutushinda tena, na ndio maana majaribu hayawezi yakatushinda tena. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu Mungu ameachilia uwezo, Mungu ametupa nguvu ya kupata kushinda. Kwa hiyo ni wewe tu namna ambavyo unaweza kuitafuta hiyo nguvu, ni wewe tu namna ambavyo unaweza kutafuta huo ushindi ambao uko ndani ya Kristo Yesu. Unapofunga unaongeza nguvu rohoni za kushinda majaribu na dhambi, kama tulivyosoma katika Mathayo ile 4. Lakini katika Mathayo 26:41 anasema roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Roho yako kuna mahali inataka kufika lakini mwili unagoma. Kwa Kwa hiyo adui wa kwanza katika maisha ya kwako ni mwili wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa mafanikio yako, adui wa wokovu wako wa kwanza ni mwili, ni miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima tujifunze namna ya kupata kutiisha mwili, namna ya kupata kutiisha mwili wako. Usipojifunza na usipoweza kujikontrol mwenyewe, hayuko mtu mwingine anaweza kukontrol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoweza kujizuia mwenyewe, na ndio maana unajikuta mtu yuko magereza. Kwa nini? Kwa sababu sasa mamlaka inataka kumfundisha namna ya kuishi, namna ya kucontrol mwili wake. Ni kweli wapo wengine wanasingiziwa, lakini wengine ni kwa sababu ya hana control yeye mwenyewe maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu mwili, anasema ombeni, maana anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, mwili unagoma, unagoma kuendea msalaba. Akaendelea akaomba, akaendelea akaomba. Sisi tunapoona upinzani kwa habari ya mambo ya rohoni tunachukua hatua gani? Tunapoona upinzani katika mambo yetu, tunapoona upinzani mahali pa kazi, mahali pa biashara, mahali popote ambapo unapata riziki, unapoona upinzani wa mambo hayaendi hata katika ndoa, unachukua hatua gani? Biblia inatufundisha, inatukumbusha kwa habari ya kuomba. Na katika Korinto wa pili 4:16 nasema utu wetu wa nje ukichakaa, utu wa ndani unafanywa upya, unahuishwa, unafanywa upya, unakarabatiwa. Ni kwa njia ya kufunga. Unapomruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, ndiye ambaye anaanza kukarabati utu wako wa ndani, ndiye ambaye anakutia nguvu ndani. Hata kama unaonekana ni mzee, hata kama unaonekana hauna nguvu, lakini tumesoma katika ile waraka anasema tunaonekana hatuna nguvu lakini tuna nguvu. Tunaonekana hatuna uwezo lakini tuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tu ambapo tutamruhusu Mungu Roho Mtakatifu afanye makao ndani yetu. Na unaweza ukafanya hivyo kwa njia ya kufunga. Unaweza ukafanya hivyo kwa njia ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tatu unapofunga. Unapofunga kuna password za impossible. Kuna password, kuna ufunguo wa mambo yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Kuna vitu ambavyo haviwezekani, unapoenda kufunga vinakwenda kuwezekana. Kwa hiyo kuna impossible zinazokuwa possible kupitia kufunga. Kuna password ambazo ziko katika maisha ya kwako, na mwenye kuzitoa hizo password ni Mungu mwenyewe, wala sio mwanadamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika unapokwenda kufunga. Kama nilivyokuambia, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi, ulimwengu wa mwili unafanya kazi kupitia ulimwengu wa roho, na Mungu mwenyewe ndiye ambaye ana hizo password. Mungu mwenyewe ndizo ana hizo funguo za kupata kusaidia. Uwe na uhakika unapofunga kuna vitu vinafunguliwa. Unapofunga kuna vitu vinaachiliwa. Unapofunga kuna vitu Mungu anapambana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga kuna vitu ambavyo ufalme wa giza na ufalme wa nuru unaingia kupigana, na siku zote ufalme wa nuru huwa ni mshindi. Ufalme wa nuru huwa ni mshindi. Katika Mathayo 17:21, katika Mathayo 17:21, wanafunzi wa Yesu walikemea pepo. Kuna mtu akapelekea mtoto wake aliyekuwa amepagawa na pepo ili wapate kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakaomba, hakuna kilichotokea. Halafu yule ndugu ndani mwake aliumia sana. Kwa nini? Kwa sababu alizidi kuona mateso kwa mtoto wake. Halafu akamwendea Yesu akasema, Mwalimu, Bwana wangu, mtoto wangu huyu amepagawa na pepo, lakini nimewaletea wanafunzi wako wasiweze kumtoa, wasiweze kumsaidia. Halafu Yesu ndani yake alighadhibika sana, ndani yake alisikia huzuni, ndani yake hakufurahia ile tukio. Kwa nini? Kwa sababu amekaa na wanafunzi muda wote, amewafundisha, lakini bado hawakuwa na imani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hawakuwa na imani ya kupata kumvusha yule ndugu. Hawakuwa na uwezo wa kupata kumsaidia yule mtoto. Yesu ndani yake aliumia. Yesu akamhudumia yule mtoto, akamhudumia yule mama na mtoto wake. Baada ya kutoka, wale wanafunzi wakamwendea kwa faragha. Mwalimu, imekuwaje hii kitu? Ili jambo limekuwaje? Kwa nini sisi tumeshindwa? Kwa nini sisi tumeshindwa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Yesu anachosema. Anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ila namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika maisha ya kwako hayawezi akatoka kirahisi, yatakulazimu uingie gharama ya kuomba kwa kufunga. Kuna mambo hayawezekani mpaka uingie gharama. Mpaka uingie gharama. Kuna mambo hayawezi yakasogea, yaani Januari mpaka Disemba. Kuna jambo umepambana nalo lakini hata kidogo haujaona ukisogea. Haujapiga hatua hata kidogo. Haujaona mpenyo hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu limegoma. Kuna vitu vingine ambavyo lazima nguvu ya ziada ya Mungu mwenyewe ipate kuingilia kati. La sivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haviwezekani, lazima tuingie gharama. Lazima ufunge na kuomba. Kuna magonjwa hayawezekani, kuna tabia ambazo ni sugu, kuna mienendo ambayo imekuwa ni sugu, hauwezi kubadilika kirahisi, lazima uingie katika kufunga na kuomba. Familia nyingine katika familia zetu, watoto wengine kuna viburi, unaweza kuona kuna tabia za ajabu, lakini adui amekamata, hauwezi kumchomoa kirahisi, lazima uingie gharama ya kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu ambaye ametufia pale msalabani ili atupatie nguvu ya kupata kuendelea, ili atupatie nguvu ya kupata kushinda. Haiwezekani, lazima tuombe. Na sivyo tunaweza tukawa ni watu wa kawaida sana. Tunaweza kuwa ni watu wa kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu hatuombi. Kuna mambo hayawezekani, kuna mambo yanashindikana, yamekuwa sugu. Katika hali ya kawaida huwezi hata kutumia nguvu zako, hauwezi. Kuna jambo gani katika maisha kwako ambalo umesukuma, hauoni likisogea, hauoni vitu vikitembea, hauoni vitu, hauoni matokeo? Umepambana kweli. Inawezekana umetumia muda mrefu sana. Yule mwanamke miaka 12 mpaka alipofanya maamuzi ya kuweka imani akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la nne, unapofunga unapata nguvu rohoni za kuikiri kweli ya Kristo. Unapofunga unapata nguvu rohoni za kuikiri kweli ya Kristo. Matendo ya Mitume 5:40 mpaka 42 tutasoma kwa wakati wako. Unaona mazingira, Matendo ya Mitume 5 mstari wa 40 hadi 42. Unaona mazingira ya kina Paulo, mazingira ya kina Petro, mitume, kanisa lile, wakiwa wanafanya kazi ya Injili. Namna ambavyo walipingwa, namna ambavyo walipigwa, Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo yani walikuwa wanakataliwa. Mafarisayo walisimama wanazuilia Injili. Lakini kwa sababu walikuwa wamejitoa, kwa sababu walikuwa wamejiachilia kwa Bwana, na Roho Mtakatifu alikuwa yuko ndani yao, alikuwa anawaongoza. Walikuwa wanatandikwa viboko, halafu wanarudi wanaendelea kutangaza habari njema za Yesu. Wanawekwa gerezani, wakishafunguliwa wanazidi kutangaza habari njema za Yesu. Sisi leo Injili imekuwa rahisi kweli. Yaani leo hata ukipita sokoni ukahubiri, huoni hata mtu akikutupia jiwe. Lakini bado tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunashindwa. Tunataka kumtumikia Mungu, lakini ule ujasiri hatuna. Ile nguvu hatuna. Hatutaki kuomba, lakini tunataka kuimba. Sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuomba ila tunataka kuhubiri.
Hatutaki kutengeneza mahusiano yetu mazuri na huyu Yesu, lakini tunamtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka uponyaji lakini hatutaki kuokoka. Hiyo ni shida nyingine. Walipata wapi ujasiri? Hebu angalia, walikuwa ni wachache lakini injili ilienea. Leo tuko wengi, tumebaki kukwaruzana sisi kwa sisi. Huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wakina Paulo ambao walitangaza habari za wokovu? Wako wapi wakina Filipo ambao walipigwa mawe kwa ajili ya injili? Wako wapi wakina Nabii Isaya ambao walikatwa msumeno ili injili, ili kweli ya Kristo, ili kweli ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani yake ipate kuwafikia watu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba usimame, naomba usimame kidogo.